Inua fimbo yako. Ukiinua fimbo hii, mambo yote yanawezekana. Ukiinua hii fimbo, kuna muujiza unatokea. Ukiinua hii fimbo, kuna uponyaji unatokea. Mwanamke, inua fimbo kwenye maisha yako, inua fimbo kwenye ndoa yako, inua fimbo kwenye kazi yako, inua fimbo kwenye masomo yako, inua fimbo kwenye maisha yako, inua fimbo. Nakwambia inua fimbo, inua fimbo, inua fimbo kwa jina la Yesu. Kuna kitu hujaelewa. Bwana hakumwambia nyosha mkono kwanza. Alisema namna gani? Unajua hiyo fimbo? Matendo ya Mitume sura ya 16, wanaume wamewekwa gerezani, hawakukomandi magereza yafunguke, hawakuanza kupiga majeshi, hawakuanza kukemea. Kuna kitu kimoja walifanya. Walifanya kitu gani? Walianza kuinua ile fimbo ya enzi. Walipoanza kuinua, ufalme ukashuka. Walipoanza kumwinua Yesu, nasema kwenye mapito yako mwinue Yesu, kwenye hali yoyote mwinue Yesu, kwenye jaribu lolote mwinue Yesu, kwenye hali yoyote. Halafu hatua inayofuata, you command that problem kwa jina la Yesu. Ndio maana tunapoamuru kwa jina la Yesu, nani kwanza umemwinua nani? Bwana akamwambia Musa, usinyoshe mkono kwanza, inua kwanza fimbo yako. Sijui kama una fimbo hapa. Sema nainua, sema nainua fimbo ya enzi, nainua, nainua, nainua fimbo. Yes, hallelujah, glory. Inua fimbo yako, inua fimbo.